Mtazamaji, hii ni Wasafi Media na mimi ni Alawi Kaboyo kuletea ripoti ya moja kwa moja kutoka manispaa ya Bukoba mjini, lakini ni mkoa wa Kagera. Nyuma ya kamera anaitwa Faisal, ambaye tutakuletea kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Nimefika hapa kwa ajili ya kuletea jambo moja tu muhimu sana. Kitendawili hiki kimekuwa kigumu kwa aliyekitega, lakini pia kukitegua pia na yenyewe imekuwa ni mtihani. Kitendawili hiki ni juu ya ujenzi wa stendi kuu ya mabasi ndani ya manispaa ya Bukoba ama mkoa wa Kagera kuwa na stendi kubwa ya kisasa ambayo inaendana na hadhi ya mkoa wa Kagera. Ikumbuke 2015 ulifanyika uchaguzi mkuu ambao uliwapata viongozi mbalimbali, lakini manispaa ya Bukoba ilitwaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana ya kwamba mstahiki meya alikuwa ni Chief Karumna kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia alikadhalika na naibu wake meya naye alitokea chama hicho hicho. Juu yao ambaye ni mbunge na yeye alikuwa anatokea chama hicho hicho ambaye alikuwa Winfried Mganyizi Rwakatare. Ikumbukwe katika miaka mitano waliongoza halmashauri ya manispaa ya Bukoba kuhakikisha kwamba miradi mbalimbali ya maendeleo inaimarika, inatekelezwa, lakini wananchi wanapata maendeleo kupitia wao. Sasa basi, katika miaka yao ilianzishwa ujenzi wa stendi mpya ambayo imejengwa kule katika kata ya Nyanga maeneo ya Kyakairabwa. Nisiongee mengi, nipo na aliyekuwa naibu meya wa manispaa hiyo Jimmy Kalugendo, ambaye tutazungumza naye mawili matatu. Wazo la kupeleka stendi ya Bukoba kule Kyakairabwa lilitoka wapi na kwa nini waliamua kuipeleka kule, lakini pia stendi ya sasa ambayo ipo ambayo pia na wao wameiacha wanaizungumziaje? Wasafi TV tumeamua tukutembelee kwa lengo la kutaka kuwajuza Watanzania mawili matatu, hasa kubwa ni juu ya ujenzi wa stendi kuu ya mabasi ndani ya manispaa ya Bukoba.
Karibu.
Ikumbukwe katika utawala wenu nyie ndio ambao mlianzisha ujenzi wa stendi hiyo kule katika kata ya Nyanga. Ni kwa nini mliamua kufanya vile, na sehemu nyingine ilikuwepo sehemu yoyote mbadala ya kujenga stendi hiyo, ama hiyo ndo mliona ndio sehemu pendo
Ni kweli kwamba tulipoingia katika uongozi mwaka 2015 mwishoni, tuseme 2016 ambao ndio ulikuwa mwaka hasa tuseme ulikuwa wa kuanza kazi, tulikuta mambo mbalimbali yaliyokuwa yameendelea kwa wakati ule kabla yetu sisi.
wa kuanza kazi?
Tutakumbuka tu kwamba kati ya mwaka 2010 na 15 uongozi uliokuwapo ulikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, ukiwa chini ya mstahiki meya anaitwa Anatoli Amani na mbunge akiwa anaitwa Hamisi Kagasheki.
Anatolia Amani.
Na kuna mambo ambayo tayari walishapanga na mipango mingi waliokuwa nayo, na sisi tulianzia pale. Kitu ambacho tulikiona ni kwamba kuwa vyama tofauti hakuharibu mipango iliyopo. Hicho ndio kitu cha kwanza, sababu itikadi tofauti, lakini Bukoba inabaki ni ile ile. Kitu tulichokiangalia cha kwanza, tuliangalia mipango iliyokuwapo kabla yetu sisi. Ilishapangwa kwamba stendi itajengwa pale Kyakairabwa, na moja ya sababu ambayo ilisababisha jambo hilo liwe hivyo ilikuwa ni kwamba mahala ambapo patapatikana nafasi kubwa ya kutosha kujenga stendi kwa namna ambavyo walikuwa wanafikiri itakuwa, walipata pale eneo la kiwango cha ekari karibu 12, na tayari walishafanya vitu vingi, walishachora michoro, walishafanya feasibility study. Kwa mfano, feasibility study na michoro iligharimiwa na Benki ya Dunia. Ina maana hata Benki ya Dunia iliingia kwenye mchakato huu wa stendi, na wakaona ni vizuri pia waweze kugharimia baadhi ya vitu kwenye jambo hilo. Kwa hiyo waliombwa na halmashauri wakati ule na walikubali kugharimia feasibility study na mambo mengine madogo madogo. Na wakati ule, kwa wanaokumbuka, stendi ilikuwa tayari imeshafanya Fanyiwa makubaliano ya kujengwa na Mzinga Corporation. Na Mzinga Corporation walikubali kwamba atajenga ile stendi na wakaingia makubaliano na manispaa kwamba atajenga ile stendi na wao ndio watatafuta na mtu wa pesa. Lakini mambo yote yalikuwa wanafanya wao wenyewe. Na wakishamaliza sasa kulikuwa na makubaliano namna watakavyoendesha stendi na manispaa. Sasa kwa sababu ule mradi ulikuwa unategemewa kuwa kama bilioni 20 ndio ulikuwa unakisiwa wa mwanzo, ulikuwa unakisiwa kuwa kama bilioni kati ya bilioni 15, lakini sisi tulipokwenda mbele tuliona inaenda mpaka karibu bilioni 20. Kwa hiyo tukawa tunafikiri kwamba hatuwezi kupata kujenga stendi kwa wakati huo kwa sababu tuliowategemea watafinance huo mradi tayari wamejitoa. Kwa hiyo na tukaona hatuwezi kuendelea kukaa na stendi hii namna hii, afadhali eneo lile tutengeneze stendi itakuwa kama stendi ya muda ambayo tukipata pesa tunaweza tukajenga ile stendi ambayo imechorwa tayari na tuka-accommodate vitu vyote ambavyo vinatakiwa vikabaki bila kuathiri eneo lenyewe. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tufanye mchakato huo. Tukazungumza na mkurugenzi, tukakubaliana kwamba wataalamu waangalie namna ambavyo tunaweza tukaweka vitu vichache pale ili tuweze kuhamia kule kuliko kuendelea kukaa kwenye stendi ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu ni stendi ilikuwa inatia aibu. Tukafikiri namna ambavyo tutafanya na namna tutakavyopata pesa, ikawa kama inaonekana vigumu. Lakini wakati mmoja tukapata pesa shilingi milioni 500. Baraza tulipokaa tukasema hizi hela zote zianze kufanya shughuli ya kutengeneza stendi Kyakairabu, stendi nyingine ambayo itakuwa mbadala wa stendi ambayo ipo sasa hivi. Kwa hiyo tukaanzisha huo mchakato na tukaanzisha kila kitu kama michakato mingine ya kawaida, tukapatikana mkandarasi na kila kitu. Lakini vitu ambavyo tulidhani ni vya muhimu vya kuweka pale kwanza ni kutengeneza ile sehemu ya kupaki magari ambayo ni mabasi. Lakini hii stendi ilikuwa sio stendi imeplaniwa kwa ajili ya mabasi peke yake, ilikuwa imeplaniwa kuwa ni stendi ya mabasi na malori, kwamba hata malori ya mizigo yangekuwa yana sehemu yake pale. Kwa hiyo tukasema hata malori yenyewe kwa sasa yamekuwa ni mzigo mjini, pia tuplani hapo hapo. Kwa hiyo tukatengeneza eneo ambalo yatapaki malori na eneo yatakapobaki mabasi, na tukafikiri kutengeneza vyoo na mabafu kwa ajili ya M na K. Tukafikiri kutengeneza kituo cha polisi kwa ajili ya masuala ya kiusalama na kutengeneza waiting shed kwa ajili ya abiria, na tukawa tunafikiri baadaye tungeongeza structures nyingine chache. Lakini vyote hivi tulivifanya tunajua kwamba sio permanent, bado kutakuwa na ujenzi wa stendi nyingine, kwa sababu wakati huo huo tulikuwa tunaendelea na mjadala wa kuomba TAMISEMI watuweke kwenye ile miradi ya kimikakati ili tuweze na sisi kuona kwamba tunapata fedha ya kutosha kuweza kujenga stendi ya kisasa ambayo ni mpya.
Kwa hiyo kile kilichofanyika pale na kinachoonekana kwa sasa, kwa maana ya ile lami ambayo imepigwa, ile barabara ambayo imetengenezwa pale, lakini kile kituo cha polisi na hali halisi ambayo mliacha, mchakato wake wote ulitumia kiasi gani?
Kiwango ambacho kilitumika pale kinafika karibu shilingi milioni 800, kwa sababu halmashauri kama halmashauri tulitoa karibu milioni 400 kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo ziliendelea kufanyika pale. Lakini baadaye utakumbuka tulikuwa na mradi wa barabara hapa hizi ambazo tulikuwa tumefadhiliwa na Benki Kuu, barabara kilomita 5 za lami. Benki Kuu alipotupa zile fedha kwa makisio waliokuwa wametupatia sisi, kwenye negotiations zetu na wakandarasi na kila kitu, tulisave shilingi milioni 400 na zilitakiwa tuwarudishie, zirudi Benki ya Dunia. Sisi tukaomba kwao Benki ya Dunia kwamba tuna mradi mmoja ambao ungepata pesa kidogo ungetusaidia. Wakaenda kukagua na wakaona ule mradi ni mzuri, wakakubaliana na sisi.
Na wao kwa hiyo zile shilingi milioni 400 wakazitumbukiza kutengeneza ile barabara moja.
Mtazamaji wa Wasafi TV, baada ya kumsikiliza aliyekuwa naibu meya wa manispaa ya Bukoba ndugu Jimmy Karugendo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika utawala wao, ameeleza mengi kuhusiana na ujenzi wa stendi mpya, wazo walilikuta wapi na mwendelezo wao ulikuwa ni upi. Sisi Wasafi Media tumeona tufike katika eneo la tukio tukuletee hali halisi ya eneo hilo alilokuwa analisema. Na hapa niliposimama kama unavyoona ni eneo lenyewe ambalo amesema tayari kama unavyoliona hapa limekula shilingi milioni 800, lakini huwezi kuamini kwamba hapa ndipo pamekanda kiasi hiki, panaonekana kama panavyoonekana, na hayo unayoona nyuma ndiyo yale mabenchi ya abiria kwa ajili ya kusubiria magari ya kusafiri, kushuka na kusafiri. Hayo alijengwa. Lakini pia hapa hapa kuna vyoo kama alivyoeleza viko pale vya M na K. Pale juu kuna kituo cha polisi. Hapa shilingi milioni 800 imelala, pesa ya serikali, lakini pia pesa ya walipa kodi pamoja na pesa ya wafadhili imelala katika eneo hili. Unaweza ukajiuliza maswali kama ambayo na mimi najiuliza. Je, hilo wazo limekufa kufaje la kuhakikisha stendi hii inafanya kazi? Baada ya kuliona eneo lenyewe hili la stendi hii ya Kyakairabwa, ambapo kufika hapa inakulazimu kutembea kilomita 3 kutoka roundabout ya Rwamishenyi ndo ufike hapa katika stendi hii ya Kyakairabwa, yani inakaribia kilomita 4, yani ni kilomita 4 kasoro kutoka roundabout ya Rwamishenyi hadi hapa Kyakairabwa. Lakini kama unavyotazama hali halisi ndivyo ilivyo ya stendi hii ambayo ilikuwa inajengwa lakini ikaishia njiani na fedha zikawa zimeharibika kama zilivyoharibika. Swali aliloliuliza mkuu wa mkoa kwa madiwani wa manispaa ya Bukoba na mkurugenzi pamoja na mstahiki meya ni je, bado kuna haja ya kuendelea kujenga stendi hii ama kutafuta eneo jingine la kujenga stendi mpya?
Na hili meya wa manispaa kama uko hapa, mkurugenzi pia kama uko hapa, na waheshimiwa madiwani wa mjini kama mko hapa, anzeni pia kuangalia kwenye akili vizuri, hivi kuna umuhimu gani wa kupeleka stendi Kyakairabwa, stendi ambayo mkoa wetu lango lake kubwa ni lango hili huku la kutoka Muleba. Sasa unapelekaje stendi Kyakairabwa? Yaani ilikuwa ni nini? Kwa haraka haraka pale mlipoweka stendi ya malori pale, mnaweza mkafanya extension ikawa ndio stendi kuu, alafu kule Kyakairabwa mkapeleka ikawa ni stendi ya malori. Kwa nini? Kwa sababu chuo hiki kiko ndio kinakuja ukanda ule ule. Mwanafunzi akishuka pale anachukua tu bodaboda anaingia Itawa. Lakini pia ndipo mji unapokuwa, ndio unakwenda huko mji. Sasa sijui majadiliano yalikuwa stendi ikawa Kyakairabwa kwa ajili ya kuchukua magari yanayotoka Uganda, wakati lango kuu sio kutoka Uganda. Sasa wakati fulani ukifikiria, sijui huwa mnategeshea ili tuanze kubishana, haieleweki. Lakini ukiangalia nyinyi fikirieni vizuri, baadaye tunakuja tena kujadiliana vizuri. Lakini tumii na ugeni wangu wote, nadhani Kibeta kule kunafaa kuwa stendi ya mabasi na sio stendi ya malori.
Kitu ambacho kinatia aibu mkoa wa Kagera, unaweza kusema kitu mojawapo ni stendi ya mabasi, stendi ya magari makubwa kwa madogo kama unavyoiona nyuma. Ni stendi ambayo moja kwa moja haiendani na hadhi ya wananchi wanaoishi ndani ya mkoa huu wa Kagera. Kama tunavyowafahamu, watu wanaotokea katika mkoa huu ni watu ambao ni watu wa standard, wa haya, nshomile. Lakini inatia aibu kwamba mtu ametoka Dar es Salaam, ametoka Mwanza, Arusha, Mbeya, anafika tu Bukoba, anashuka, anakutana na tope kama hili, anakutana na vumbi kama hii. Inakuwa ni aibu kubwa sana kwa watu wa mkoa wa Kagera, lakini pia ni aibu kubwa sana kwa viongozi wanaoendelea kuongoza mkoa huu, lakini pia na manispaa hii. Leo tumefika hapa kwa lengo la kutaka kuzungumza na baadhi ya madereva wanaoendesha magari kutoka hapa Bukoba kwenda maeneo mengine ya nchi ya Tanzania, kwa maana mikoa ya Mwanza, Musoma, Dar es Salaam, Arusha na kwingine kokote ambako wanatokea hapa kwenda kule. Tunataka watuambie maoni yao ni yapi, maana tayari serikali imeshakuwepo na Kigugumizi au pwagu na pwaguzi, wapi stendi ijengwe, Kyakairabwa ama Kibeta, ambapo ndipo kuna lango la kuingia ndani ya manispaa ya Bukoba au ndani ya mkoa wa Kagera ukiwa unatokea Dar es Salaam, Mwanza na mikoa mingine, maana hiyo ndo barabara kuu inayoleta magari kuingia hapa Bukoba. Je, stendi ikajengwe kule Kibeta na Ijuga Nyondo ama ipelekwe kule Kyakairabwa? Tunakwenda kuongea na madereva watuambie wao wanaonaje. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi TV na nyuma ya kamera anaitwa Faisal Ahmed. Twende tukawasikilize. Kama madereva sasa, maoni yenu ni yapi kwamba stendi mnangependa ijengwa wapi kwa uzoefu wenu wa kuingia hapa mjini? Tungependa kujua tuongee na nani na ni dereva wa gari gani?
Mimi naitwa Pipi Mlokozi, dereva kampuni ya Bodi Bus kutoka Dar es Salaam kuja Bukoba saa 12 asubuhi kila siku ya Mungu. Lakini nashukuru kwa sababu Wasafi Radio ni watu ambao wamekuwa mkitufikia TV na kutusaidia kwa namna nyingine. Na kwanza nashukuru mno kwa sababu umetufikia leo. Lakini mimi taweza kuja Bukoba ni muda mrefu kidogo. Lakini hii stendi ambayo inatia aibu kwanza ni stendi ambayo haikizi kiwango cha kuendelea kutumika. Stendi yenye vumbi, watu wanaona matope nini, yani ni stendi ambayo kimsingi ukizungumzia Wahaya na stendi ambayo jinsi inavyoonekana kimsingi inatia aibu. Lakini vizuri Wasafi Radio naamini mtaenda kutengeneza mazingira rafiki ambayo tutapelekea sisi viongozi wanaohusika na mambo ya stendi, wanaohusika na miundombinu waone stendi ni mbovu, haifai kuendelea kutumika. Lakini isitoshe bado na ushuru mkubwa. Ushuru ni 10,000 kwa stendi, kwa jinsi unavyoiona stendi ni vumbi, ni matope na kila kitu, lakini ushuru ni 10,000. Sasa ni jinsi gani
Hiyo 10,000 ni kwa kila basi au kwa nifanyaje?
kwa kila basi inayotoka ndani inalipa 10,000? Mimi nafikiri kwa shauri kama kweli wako serious kutengeneza stendi, watengeneze ya Kibeta. Ndio stendi pekee yake ambayo itakuwa sehemu rafiki kwa miundombinu.
Lakini zamani wamesha plani stendi iende kule Kyakairabwa. Nyie kama madereva maoni yenu ni nini? Kwa nini iwe isiwe Kyakairabwa iwe Kibeta?
Kwa mfumo wa Kairaba bado sio mfumo rafiki kwa mabasi, kwa miundombinu kwenda kule, kwa sababu ni mteremko na milima, unaweza kutembelea matatizo mengine kwa ajili ya abiria. Lakini naamini pale ni sehemu rafiki, ni sehemu ambayo imenyoka, na usafiri unafika kiurahisi. Mimi nafikiri pale ndio rahisi zaidi.
Sawa, kwa majina anaitwa Innocent Michael Msofe. Kwa stendi ya Bukoba hapa ni changamoto kwa kweli, kwa sababu kwanza tu sasa hivi mvua zinanyesha, ndio kama unavyoona kuna mashimo, kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba tu stendi kama itajengwa sehemu yoyote ile iwe stendi nzuri, mahali popote ikiwa nzuri tutafika. Changamoto nyingine ni kwamba stendi hii inachanganyika na haisi, gari kubwa, ambapo tofauti na stendi nyingine, stendi zingine zinakuwa tofauti kidogo. Unakuta kuna utaratibu wa gari kubwa zinakaa sehemu yake na gari ndogo kama haisi zinakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio changamoto hiyo. Inaweza tu kujengwa sehemu yoyote kama hii njia ambayo tunatokea wakati wa kutoka mkoani, lakini mradi iwe sehemu ambayo iko vizuri.